Baada ya Wakenya kuhangaika na gharama ya juu ya maisha, sasa ni afueni baada ya serikali kutoa ruzuku kwa bei ya unga itakayosababisha bei ya unga kupungua kwa zaidi ya asilimia 50. Wizara ya Kilimo ikisema kuwa ni njia mbadala ya kuepusha Wakenya kutokana na bei ghali ya unga. Kutokana na agizo hilo, bei ya pakiti ya kilo 2 za unga wa sima sasa utauzwa kwa shilingi 100 kutoka shilingi 230. Pakiti ya kilo 1 sasa itauzwa kwa shilingi 52, huku pakiti ya nusu kilo ikiuzwa kwa shilingi 30. Mfuko wa kilo 50 ya unga itakuwa shilingi 2250, kilo 10 itakuwa 440, kilo 5 ya unga itakugharimu shilingi 250. Aidha, wizara hiyo imesema kuwa itabuni timu ambayo utafanya utafiti katika maduka zote humu nchini ili kuhakikisha kuwa bei ya unga inauzwa kwa bei iliyopendekezwa na wizara hiyo. Mnamo tarehe 28 Juni mwaka huu, Waziri wa Kilimo Peter Munya alitangaza kuwa serikali ilikuwa na mpango wa kufutilia mbali ada ambayo itaweza kupunguza bei ya unga. Haya yanajiri wiki kadhaa zilizopita baada ya serikali kutoa ada ya kuagiza bei ya mahindi. Swali ibuka ni je, baada ya siku 28 bei ya unga itaongezeka tena au la?
Hawa jamaa wa Wizara ya Kilimo ati wameita millers, wanawaambia wafanye ukarabati, washukishe bei ya unga kwa mwezi mmoja peke yake. Jameni, si hii ni ukora? Si ni ukora? Kwa sababu hawajashukisha bei ya mafuta ya kupika, hawajashukisha bei ya petroli, hawajashukisha bei ya sukari, alafu wanasema wanataka washukishe bei ya unga kwa mwezi mmoja. Yaani ni jambo wakifikiri kwa huo mwezi mmoja watamdanganya, mpigie watu wa kuzimia kura. Sisi hatutaki suluhisho ambazo ni nusu nusu. Tunataka suluhisho ambazo ni za kudumu.
Shukisha hata bei ya mafuta, shukisha bei ya mchele, shukisha mpaka ya chumvi na ya petroli, sababu tunajua mpango wenyu ulikuwa ni kupandisha bei ya unga, muhonge watu na unga ya relief ya serikali. Sasa imekwama, mumeshukisha ya unga. Tunawaambia leo pia mshukishe ya mafuta ya kupika, mshukishe ya mafuta ya gari, mshukishe ya mchele, mshukishe ya chumvi, ya gas ya kupika, hata ya kiberiti. Ishuke isishuke?
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.